Niko mbele za Mungu na mbele ya kanisa, nimekuja kumshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa ambayo amekuwa akiyafanya katika maisha yangu. Nimekuja hapa kumshuhudia Mungu kwa matendo yake makubwa ambayo ameyafanya. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, nilikuwa na safari kutokea Tabora kuweza kurejea Nzega. Katika safari ile niliadhimia kwamba niwahi semina, na nilikuwa na lengo la kwamba nikifika tu stendi nichukue pikipiki nikimbie kanisani kwa ajili ya kuwahi semina. Nashukuru Mungu tulianza kuingia maeneo ya Nzega, lakini kwa muda ambao ulikuwepo wakati ule, wakati nipo katika gari, ilikuwa tayari semina imeshaanza, lakini niliadhimia kwamba lazima nifike katika semina. Niliona ni vyema nishukie Tazengwa ili nichukue usafiri wa pikipiki na kukimbia kanisani kuliko kushukia stendi, maana kutakuwa na umbali kidogo na muda utakuwa umeenda. Nilifanikiwa kumwambia konda nishukie Tazengwa, akawa wakaweza kuniruhusu, nikawa nimeshuka. Nikachukua pikipiki kumwambia kwamba nikimbize kanisani, kanisa la EAGT Nyasa moja Mapangoni kwa mchungaji Dr. Hosana Shani. Basi aliweza kuchukua pikipiki na kuanza kuikimbiza kwa kasi sana. Tulipoanza kuingia mjini Nzega karibia na stendi, hakufanikiwa kupunguza mwendo, alikuwa katika mwendo ule ule huku akipiga tu oni. Tulipofika njia panda ya stendi ya zamani na ile barabara inayoelekea hospitali ya wilaya, kulikuwa na gari ambayo ilikuwepo upande wa pili, mkono wetu wa kulia, likitokea Kipreti linapiga indicator, linataka likatishe kuelekea hospitali ya wilaya ya Nzega. Yule dereva alikuwa amebakia kama hapa na hapo kwenye ukuta, ilibidi abinye breki ya ghafla, maana tungeendeleza tungeenda kulipamia lile gari na tungeanguka. Alipobinya breki ya ghafla, basi ile pikipiki ikaanza kuyumba na kuanza kuteleza. Mwisho wa siku tukajikuta tumeanguka chini wote, lakini namshukuru Mungu nilikuwa nimekazana kushikilia ile keria na kumsihi Mungu, ndipo tunasema asante Yesu, asante Yesu. Tuliweza kuburuzika kutoka hapa mpaka pale kwenye ile nguzo, lakini wakati tunaburuzika mbele lipo gari, nilimshukuru Mungu nikajikuta, sijui ilikuwa ni kwa namna gani, nikajikuta mimi nipo natembea, nasema tu asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, na kati dereva pikipiki akiwa anaendelea kuburuzika na ile pikipiki. Bahati nzuri wakaja watu pale wakamwambia dereva pikipiki akimbie. Nilipatwa na moyo wa uoga na nilikuwa na moyo wa huruma, nikataka nikamlipe fedha yake, lakini wale wasamaria wema wakamwambia kimbie na pikipiki, maana wangekuja matrafiki wangemkamata. Hivyo nikawa tunasema asante Yesu, nikachukua bodaboda nyingine nikakimbia kanisani, na kufika kanisani nikakutana na ujumbe wa nguvu ambao unasema kwamba nguvu ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakumbuka wakati napitia kipindi kigumu sana, hasa katika vita kali, nilimsifu Mungu kwamba Mungu, sitakufa kwa mapenzi ya wanadamu, bali nitakufa kwa mapenzi yako mpaka kusudio lako litakapotimia. Na namshukuru Mungu kupitia mtumishi wa Mungu, somo lilinigusa sana na niliweza kuwahi semina, na baada ya semina nilimshukuru Mungu sana. Baada ya ile ajali nilikaa chini na kumtafakari Mungu, Mungu na makusudio gani na mimi? Nikaona kwamba kwa kuwa nilikuwa nawahi kusudio lake, nikagundua kwamba bado ana mambo makubwa ambayo kayakusudia niyafanye. Niliweza kufanya tathmini na nikaona kwamba shetani alikusudia niangamie, lakini kwa kuwa Mungu kaniruhusu niendelee kuishi, nitazidi kukaa chini ya uwepo wa Mungu, na mahali ambapo nilikuwa nafanya kwa ulegevu nitazidi kufanya kwa kasi ambayo Mungu anaikusudia. Nje hapo nimekuja tena kumshukuru Mungu. Ilikuwa siku ya jana nilifanikiwa kutembelea kiwanja. Mungu amenipa neema mpaka sasa hivi nilifanikiwa kuwa na viwanja viwili, kimoja kipo Uswilu, lakini kingine kipo maeneo ya Tazengwa. Jana Mungu alinipa neema ya kutembelea kiwanja changu ambacho kipo Uswilu, na Mungu akisaidia ifikapo mwanzoni mwa mwaka ujao nitakuwa naenda katika hatua ya ujenzi. Kiwanja kile kipo Uswilu, na jana nilifanikiwa kupeleka trip 3 za mawe, lakini kaka yangu ilikuwa ni jirani ya nyumba kaka yangu, naye akazidi kutuombea. Mnapombea watu ambao wanasafiri, Mungu anatenda. Mungu wa mbinguni awabariki.
Hayo ni matendo makuu ya Mungu. Mungu wetu anaweza kila jambo, hashindwi. Na wakaribisha waliokuja na zaka. Mama karibu.